Ndo naingia Dar es Salaam kudadadeki. Nakamilisha ndoto za babu yangu. Alitamani kuja Dar es Salaam mpaka kafa. Namcheki dada, ngoja nimcheki dada kwanza. Haraka haraka mambo yasije yakawa mengi. Za saizi umesikia? Nimeshashuka hapa. Nipo kwenye magari mengi mengi hapa. Ndio nimevaa suruali ya ndefu ya nani ya blue. Wewe uko wapi wewe? Uko sehemu gani wewe? Basi njoo, mimi naogopa watu wengi. Ah, sawa.
Shija, Shija, Shija. Wa Shija. We Shija, zima mziki. Zima mziki, zima mziki. Zima haraka. Wewe umekuja kumwangalia shemeji yako, umekuja kumuongezea matatizo. Eh? Sinaongea na wewe.
Tanto unanisimanga.
Nakusimanga nini? Nachokusimanga. Wewe mziki kikili kikili unataka kumuongezea shemeji yako matatizo? Eh?
Sasa nisienjoy.
Usienjoy nini? Umeona mguu? Nikitoka hapa na sauti ya ishazidi.
Tunanyanyasana kijinsia tu. Ndio, na mziki wako sasa sisi. Nimekuja mjini nisienjoy. Sasa nimekuja mjini nisienjoy sasa. Unanyanyasa ndio, unanyanyasa. Mtoto wa watu unanipa tabu. Nimekuja mjini nisienjoy. Wewe umekuja mjini tu juzi jamani. Mara nimekukumbuka sana. Dada kabadilika rangi mpaka na roho kabadilika.
Mdogo wangu, mimi nenda gengeni. Si umenielewa? Umwangalie shemeji yako ndani, si unajua hali yake anaumwa. Kwa muangalie sana, hakikisha umpeleke chooni. Si umenielewa?
We, chooni? Ah, ngoja kwanza dada. Kwa hiyo nataka kuniambia wewe miaka yote umekaa hapa na shemeji. Ina maana yeye chooni hapa jui?
Kwani hujui kama anaumwa? Eh?
Haina shida. Dada, si utakuta na matunda ya mgonjwa eh?
Eh.
Haya. Mgonjwa anapenda matunda sana.
Kunywa uji mume wangu. Sasa kunywa utaponaje? Eh? Ah ah. Kula kila kitu kishakula. Dawa itafanyaje kazi mume wangu? Kula bwana. Ah. Afadhali mdogo wangu ulivyokuja.
Eh.
Maana alikuwa na kazi huko ndani ya kufanya. Hebu njoo mwisho shemeji yako uje kwanza nikamalizie ile kazi.
Aninyeshe uji?
Eh.
Shemeji, haina shida.
Haya.
Haina shida dada. Ah, shemeji anapenda sana uji.
Eh, nyeshe uji bani lakini jitahidi.
Akumbe Kumbe yani?
taratibu.
Aniachie mimi shemeji yangu nishamzoea. Shemeji kunywa uji, kunywa uji. Mgonjwa anatakiwa ule, ndio upate afya shemeji. Acha ujinga wewe. Nakuwa kama poya. Wenzako Wakipewa chakula wanakula, mtu anapona. Nakuwa kama mshenti mshenti. Kwa nikuongezee kidogo. Dada yangu hakupikia uji ule, unakupembeleza, ngoja nionje. Shemeji. Mbona uji mtamu kabisa? Uji tesa, unakataa kunywa uji. Kunywa uji, acha ujinga. Nafikiria utapona ipo. Unapewa uji mtamu, amechanganya sina siagi. Unapewa uji mtamu hutaki kula, hebu kula. Kula kidogo. Hautaki? Nakumwagikia. Nakumwagikia uji. Ngoja nikusimulie story sasa. Kipindi hicho mimi shemeji yako Shija nilipokuwa mwamba kule nyumbani kijijini kule, sawa, kule kijijini walikuwa wani mademu wananishobokea, "Shija, handsome boy, sijui njoo basi." Alafu mimi si nilikuwa wewe mimi sina kusimulia unaleta ujinga. Ina maana mimi napoteza muda wangu bure. Mimi nakusimulia alafu unaleta ujinga, alafu una hautaki. Haya. Na mimi nakukea uji eti unalinga linga, naleta ujinga. Uji hivyo ameweka sijui blueband. Dada! We dada we!
Oh.
Shemeji anasema muongezee sukari
Haya, ngoja nije.
na sambusa. Sambusa tunakuwa dada.
He, uoji umeisha.
Nakwambia dada, shemeji anakunywa uji. Ah, kudadeki nakwambia, nikampa kijiko cha kwanza kaweka. Anambia shemeji kwa sauti ya mbali, mwambie dadako aongeze sukari, sukari ndogo.
Hale. Mambo.
Poa, habari. Marhaba.
Hivi umdo wako mwanajeshi au
Ah ah. Sio mwanajeshi.
Kuruti au nini?
Hamna, na ukuruti na wanajeshi.
No. Wewe mbaba ana roho mbaya huyu jamani. Sijapata kuona kaya astaghfirullah huyu.
Kwa nini alikuwa anamlisha shemeji yake uji?
Hamna. Yaani huwezi kuamini alikokuwa anamnyesha uji kweli. Lakini kwa anamtia mibao. Amtia mibao ya kifua hapo ukamchue mumeo kama mume wako. Jamani mbaba ana roho mbaya dada. Huyu atakulia mtu huyu. Akiamua mtu atakulia mtu huyu. Mtoto mweusi mpaka wake nyeusi. Mpwa.
Asante kaka. Ondoka, ondoka.
Lakini dada wewe ndio unataka dada. Wewe mgonjwa anaekewa siagi.
Nyanyuka tena upige tena, nyanyuka.
Mgonjwa anaekewa siagi sasa. Jamani, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. Jamani Mungu. Mungu umenikutanisha na mrembo. Mrembo mzuri kabisa kataliwa. Eti umetaliwa umeshushwa.
Sema shida yako bwana, umenisimamisha.
Mambo.
Poa.
Basi tusizunguke sana. Unajua watu wenye pesa mingi waga waongee maneno mengi, sawa? Mimi naitwa Shija Maganga. Maganga wila. Sawa? Mimi bwana ni mtu wa Shinyanga kwenye madini. Sawa? Na pesa mingi sana. Nilikuja Dar es Salaam, nimekuja kutafuta mtoto mzuri mrembo wa kwenda kula naye maisha. Mimi ni mtu wa madini, sawa? Nimetokea kukupenda sana.
Mbona unaonekana kama huna hela wewe?
Hizo ndio dharau sasa. Ndio matatizo yenu watoto 2000. Wewe unaponiona mimi sina hela. Mimi siongeage maneno mengi sana, sawa? Maposa hawana maneno mengi sana, sawa? Jina langu naitwa Shija Maganga. Ah. Shika.
Wewe una akili vizuri wewe? Nimekutuma gengeni, nimekutuma uje kusimama na wanawake hapa. Eh? Sinaongea na wewe. Hivi una akili vizuri kweli wewe? Ah, mbona hela yangu hii? Ah, nipe hela yangu nyingine, nipe. Hebu nipe huko. Shenzi wewe.
We kaka, kumbe ovyo eh? Kunsimamisha kote kule na hela na hela, kumbe hela zenyewe za dadako. Lione kwanza dume zima ovyo.
Tutapendana hivi. Baby. Bali tena shida za ila dada. Yaani dada, unanikataza mimi mademu. Nisipokupaka mimi sio Shija. Twende.
Twende wewe unajilegeza, twende. Haya njoo. Shikilia ukuta taratibu njoo. Njoo jikaze. Jika wewe. Jikaze. Jika nini? Usinishikilie shingoni, unanishikilia shingoni mimi. Unaniumiza shingo yangu. Ah, twende. Achia kwe. Unashika kamba hii ya kuanikia nguo hii, hii barabara ya kutembelea hii. Hii barabara. Alafu wewe ujikaze wewe mtoto wa kiume usije ukachanganya mimi. Sawa wewe? Umeelewa? Anyanyuka. Ah, twende. Twende. Taratibu usinipangie taratibu. Unataka kuzaa? Una uchungu? Eh? Nini kupiga shamba loketo? Mjinga mkubwa wewe. Wewe, nakata nakudai mahali. Mahali hujamaliza. Ah, twende. Naniegemea mimi ngaza. Twende. Twende. Subiri, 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 subiri. Subiri. Analeta ujinga. Ah. Shikilia. Kata gogo. Na wewe mimi sije kukunawisha. Ukimaliza uma utampe mwenyewe. Mimi sitaki kukusikia makinyesi yako yananuka mimi. Ukimaliza uchampe, ukimaliza utoke nje na kusubiri. Umesikia? Au nikuletee sabuni? Mjinga wewe. Unajua unajilegeta legeta. Ukimaliza utaniita.
Mambo. Mambo. Udateki. Huyu akitia kwenye mfumo kaisha. Njoo. Njoo bwana na wewe uje. Ndiji. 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 Njoo kwa jiji. Pipi. Jiji. Pipi. Uje sasa naona unachifanya unakata umekula. Umekula nachifanya umekata kama hutaki ndizi. Sio ndizi tu. Nitakugia na pipi ya kijiti. Wewe. Na mke mara moja ndugu yangu. Babu. Vipi mwanangu, mbona naona upo na chizi ndani muno? Na kumfanyaje?
Eh?
Yule chizi anakumfanyaje? Mwana kwenda kwa mjunja? Nyoko nini sasa? Wewe na chizi mnaenda kuongea story gani? Niambie mnaenda kuongea story gani kimfano? Story gani mnaenda kuongea? Una hata aibu baba. Sikiliza. Oya. Njoo mwanangu, njoo. Weke. Ukiongea kumelo, ukue. Oya, njoo mwanangu, njoo. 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 Yaani mwanangu anakumbaka chizi. Unabaka chizi rafiki yangu?
Tulia. Wanangu sikilizeni, huyu mwanangu anakumbandua chizi.
Eh, huyu.
Angalia ndani, angalia ndani, angalia ndani, angalia ndani.
Wewe tega ndani utaona.
Angalia ndani.
Angalia umeona chizi?
Hapo huyu jamaa si ndio siku ile huyu.
Ah.
Eh, ndio huyo. Ndio huyo.
Wewe, unataka kubaka au sio?
Eh. Kule eh.
Nilijua mtasema semeni, domo nyumba ya mama.
Dada, mambo.
Safi vipi?
Fresh. Zamani namuulizia dada yake yule nani yule msukuma yule kama akili hana yule mshikaji.
Yule dadake na Shija,
Eh, ndio huyo huyo.
mbona kasafiri siku nyingi?
Hayupo.
Hayupo.
Hii. Sasa mimi hizi taarifa nitampa nani tena? Poa.
Kuhusu nini?
Eh. Bwana umesikia? Yule Shija bwana amebaka chizi.
Kabaka chizi?
Eh, kabaka chizi, watu wamemkamata wamempeleka polisi yani, huwezi kuamini.
Hey, Shija huyo?
Eh.
Makubwa.
Wewe chizi, unaona maswali mara mbili mbili polisi kwa Juma na polisi hapo. Wewe. Kwa vipi unaenda au uendi?
Mambo unayofanya ya ajabu. Dada yako amekasirika sana. Yaani amekasirika. Unajua kukasirika? Eh. Yaani anataka urudi kijijini leo kesho. Upo? Sasa mimi nakupa option hizi mbili. Kwa sababu mimi ndo nakukingia kifua Shija. La nisingekuwa mimi, ungekuwa kijijini sasa hivi. Lakini Shija, mimi nakukingia kifua kwa sababu ubaki hapa. Nakupa option hizi mbili, chagua moja tu. Option zenyewe zikoje? Yaani ubaki hapa ndani umuuguze shemeji yako, ama chagua kwenda kuuza matunda gengeni. Kati ya hayo mawili chagua moja.
Mi nakaa na shemeji yangu namuuguza mimi.
Unabaki na shemeji yako unamuuguza.
Ndio.
Shija, usije ukafanya vitu vya ajabu tena, usiniangushe.
Mi shemeji yangu nampenda kama nini. Nakaa namuuguza mimi.
Mimi ndo ninachotaka, lakini usije ukafanya tofauti na hapo, ila mimi nitaondoka kwenda kuuza matunda. Sawa? Sasa basi nisikilize cha mwisho. Endapo utakengeuka na ukafanya ndivyo sivyo tena, Shija, nitakufukuza mimi, sio dada yako tena. Yaani nitakutoa baru kama sikujui. Si umenielewa?
Haina shida. Unajua shemeji yangu wewe, nikikuangalia ulikuwa nzamu sana, ila sasa hizo UTI sijui kisonono, sijui gono. Lakini gono utakuwa umepata wapi wewe? Malaya malaya wewe. Unahangaika, tulia na tata yangu. Wewe, hey, wewe jichanganye, kula. Kula papai upate choo. Ili ninachanganua choo. Sasa si choo umekula nini? Kula upate choo, unalinga kula, kula shemeji. Hutaki kula? Haya. Umesikia? Nikusimulie sasa story. Kuna nyimbo mimi unalala. Kula ndizi shemeji yangu, kula ndizi. Kula kidogo ndizi. We. Hutaki ndizi? Ah, mbuzi kafia kwa muta supu. Supu imefia kwa muta mbuzi leo. Kuna nyimbo wanaimba eti nani kamwaga pombe yangu? Nauliza. Hii tamu. Mimi nakwambia serious. Kula hii tamu. Sipakishi, ukikataa hii sipakishi. Kula. Ah, unaniaga? Ah, unafariki eti? Basi wakulate mahali pema poponi. Unachonishangaza we mgonjwa. Au lakini una kitambi. Sijui kitambi unatoa wapi? Toa. Mimi nakupembeleza ule unaenda nini? Si nimekwambia ule hapa.
Nimekwambia mimi yule. Unashinda kujikaza. Unashinda kujikaza? Mjinga wewe. Nikusema nini? Ba sikupi juisi wewe, juisi sikupi. Nitakupea tu hapa mapapai na ndizi. Juisi sikupi. Utaiona hivi. Sawa. Sawa. Haya shemeji yangu eh. Nyamkomwe. Na unakomwe. Hivi tata alikupentea nini wewe? Hela una, sura una, mweusi fi, komwe komwe. Au ndo msingi wa matunda eh? Hapa sikula ndizi.
Kaka. Sasa hizi. Shija. We Shija. Shija, sina kuita Shija.
Eh, nani? Nakuja.
Hebu njoo hapa. Mungu wangu. Kaka vipi? Unaendeleaje kakaangu? We Shija, umempa mgonjwa chakula?
Eh? Mgonjwa?
Eh.
Eh, ameshakula huyo tayari.
Haya.
Umesikia? Nimeshamlisha amekula ashashiba huyo.
Una uhakika kama amekula ameshiba huyu?
Kabisa.
Shija, naomba ukaniletee glasi.
Glasi?
Glasi, kalete glasi.
Kuna juice eh?
Kula kakaangu. Kula kaka.
Weka nimnywishe.
Kumnywishe nini? Ondoka hapa. Mnywishe kitu gani? Nenda huko. Unasema kashakula mgonjwa kumbe hata hajala.
Hiyo kwanza mwe.
Sana na mimi. Hiyo kakaangu. Shija huyu ni muuaji.
Ulo tu, mtoto nakula ishibi ni. Si nimekulisha wewe mimi.
Yaani wewe ni muuaji Shija wewe. Hivi pia unavitaka hivi?
Mimi nitake ya wakati gani?
Hivi pia unavitaka hivi? Wewe Shija. Shija. Huyu mimi nitafanya juu chini mpaka arudi kwao. Kijijini. Hawezi hata kuuguza mgonjwa. Hebu ona hali kama hii. Nisingekuja mimi kakaangu, si ungekufa wewe na njaa. Tamaliza mizizi, mambo yangu yawezi.
Mchumba wangu huyo. Kumbe na wewe unaimba kama mimi. Kumbe wote wasanii tunaendana eh.
Mchumba wako nani?
Si wewe.
Mimi mpenzi wako Shija.
Eh, chope wangu.
We koma we.
We na wewe ukome. Mbona wewe kakako kakamchukua dadangu?
Ndiyo kakaangu kaoa dada yako.
Ami kwani wewe siwezi kukuoa?
Sio wewe kunioa mimi.
Hii, kwani mimi nina shida gani?
Chizi mkubwa we.
Na angalia mtoto wa watu nina shida gani?
Shija, umeanza.
Nini? Kitu gani? Mbona nimesikia sauti yako unaimba nakwambia, ah, ona ka sauti ka.
Yaani sasa kwani mimi nakuimbia wewe? Nakuimbia wewe? Wewe nimekutuma matunda muda gani? Ndio unarudi sasa hivi alafu unakuja sijui nini mchumba wako. Mchumba wako nani?
Matunda ya hapa.
Ndio ulikuwa wapi?
Wewe nikwambia kitu ambacho ulikuwa ukijui, my dear, my hand, my sweet, my carpet, my everything.
Wewe.
Mimi msanii mwenzio naimba. Nikafika huko tatu anaimba. Ngoja. Ngojeni, weka yonto, weka yonto. Weka yonto. Kuna watu wananichanganya kichwa. Kuna watu wanifanya mimi na kesha. Kuna watu wananichekesha.
We Shija we. Hebu koma kwanza. Sikiliza nikwambie. Naomba hayo matunda. Lete. Lete matunda bwana. Ah.
Mbona una hasira jamani baby?
Toka hapa mbwa we.
Mimi mbwa.
Mbwa ndio.
Mimi nakuja kukubwekea humo ndani.
Mbwa. Toka hapa mbwa we.
Mbwa.
Shija.
Wewe unanishtua, unakuta unanishtua shida nini?
Unashtuka nini? Naomba unisikilize kwa makini. Tena niangalie vizuri, sawa? Kuanzia sasa hivi, kuanzia leo, mida hii utaanza kwenda kukaa kwenye banda la matunda, sawa? Mimi nitakaa hapa nyumbani. Unielewa?
We ushindwe. Sienti.
We!
Nini?
Koma.
Nini?
Unakumbuka nilikwambia nini? Unakumbuka nilikwambia nini kipindi kile? Si nilikwambia utarudi kijijini? Sasa utarudi kijijini ukinibishia. Naomba uanze kwenda kuuza matunda. Nimemaliza.
Kama matunda ya kutosha yapo naenda.
Ndio nishakwambia uende genge. Oho, wewe subiri nini?
Ushanianza kuniona na nenepa tena, unaanza kuniambia nende gengeni, nende gengeni.
Oya, mambo vipi ndugu yangu?
Kama kawaida.
Baridi. Oya, ndizi shilingi ngapi?
Nipe tano kwanza.
Fresh. Ndizi shilingi ngapi mwanangu hapa?
Ndizi gani?
Ndizi gani wewe? Wewe chizi, si ndizi hizo hapa?
Zina bei tofauti hizi. Ngoja.
Mbona ba unabandua sasa?
Hii 800.
800.
800 hiyo. Hey, jichanganye. 800. Hey. Umeona? Tamu.
Ndizi ndo shilingi ngapi?
800 hiyo.
Wewe chizi ni ndizi 800 na kwa ndizi 800 unauza gari au?
Hii tamu hiyo. Hey.
Ah, chizi.
Nakwambia imeoja hii 800. Unaona? 800. Kula.
Swida.
Eh?
Swida.
Eh.
Baridi. Kuna mimi nishaonja au vipi? Si 800. Shika ndizi yako.
Leta ndio.
Sikiliza.
Ngela wangu.
Sikia ndugu yangu, sio mdogo wangu. Wewe mdogo wetu. Unaingia mjini juzi. Acha ombea.
Umenipiga?
Haya ujinga. Ujinga.
Pumbavu mkubwa wewe. Kama unataka si uje. Unataka kunichungulia mimi? Wewe mimi sijakuona. Mwangalie hivi. Wewe unataka nikuongeze tena? Toka. Toka. Unatafuta nini hapa? Unatafuta nini?
Lakini nimeiona.
Haya, wapi na mabegi?
Naenda kwetu.
Unaenda kwenu?
Eh, naomba nauli.
Naomba nauli. Akupe nani nauli? Ha. Yaani sikupi shilingi 10. Umefanya mangapi hapa? Umekula hela zangu, yaani umepotezea gharama nyingi we Shija wewe. Leo nitoe hela yangu nikupe wewe. Subutu, sikupi hata shilingi.
Nisikilize, sawa? Mimi sitaki kugombana na mtu. Sitaki ugomvi na mtu mimi. Mmenitoa kijijini kwetu mkaka wa watu mstaarabu na heshima zangu na upole.
Nyo. Mstaarabu na mpole. Kama unataka kwenda kijijini, go kwa miguu. Sina hela. Nimemaliza.
Nauli unanipa unipi?
Sikupi.
Unanipa unipi?
Sikupi.
Naondoka.
Ondoka.
Na nakwambiaje? Hujanikomoa kwa taarifa yako. Sawa? Hujanikomoa. Mimi naondoka kwa miguu na nafika kwetu Shinyanga, si hapo tu. Ukifika Morogoro umefika Shinyanga.
Nenda.
Utanikumbuka wewe?
Unachelewa babu, nenda. Nenda, sina hela, sikupi.
Hey. Utanikumbuka?
Kwa lipi kwanza mimi nikukumbuke wewe?
Hey. Hey. Shida mimi.
Kwa lipi Shija nikukumbuke wewe?
Haina shida.
Nenda.
I can go really now. Bili.
Umenitia gharama nyingi, nenda huko.
Utanikumbuka?
Nenda. Mwangalie vile. Lo. Shantia gharama nyingi, alafu nikupe nauli.
Mpenzi wangu. Mpenzi wangu.
Bani acha mavurugu hapa.
Wewe unalilia nini? Ngoja kwanza. Unalilia nini? Eh? Eh? Ah, niambie wewe, ngoja kwanza. Umesikia? Mtadei, ngoja. Wewe, jamani. Mpenzi wangu. Ah, shida nini? Shida nini mpaka unapiga machozi? Kwa nini?
Kuna watu wameniita mimi malaya, wamenipiga hapo kule.
Eh, wamekupiga. Wamekuita wewe malaya. Yaani mpenzi wangu mimi, wewe malaya. Ah, nitui Shija. Ah, nitui vizuri. Ah, nitui mimi. Uliwaambia kama mpenzi wa Shija? Utawaambia ndio maana. Mimi ni watu karibu nimevurugwa, wananitafutia kesi. Mimi nakwenda kunyonga. Nakwenda kuchinja na nyonga figirisi naweka peke yake. Mmeniruhusu? Unawajua?
Nawajua ndio.
Unawajua?
Eh.
Twende. Twende, mimi sitaki ujinga. Twende sasa hivi. Twende. Twende. Wako wapi?
Hapo huko.
Twende. Twende. Wewe wanakupiga wewe. Hawa watu utateki. Hey. Twende. Twende. Usijali, usijali. Usijali.
Oh, hapa.
Eh? Eh?
Hawa hapo. Watu wenyewe hapo.
Ah.
Wewe vipi?
Eh, safi shikamoo kaka. Habari za sasa?
Vipi nyinyi? Eh.
Sasa nani ukaka hapa?
Umekuja mazoezini au?
Ah, mazoezi mimi na mazoezi wapi na wapi ndugu yangu? Ah, ukaka anatisha jamani. Ah, umeniponza.
Pigana nao ndo hapo.
Wewe chula.
Wewe bwana, wewe kupigana, wewe unaweza kupigana na wazungu. Ah, si wastaarabu kabisa wakaka watu wenyewe. Eh.
Wako umekuja tupashe au?
Abda. Uniponza.
Wewe chula. Kwa hiyo ndo umemleta basi wako aje kupigana au?
Basha yake wapi mimi shoga yake tu.
Watu wenyewe ndo hapo wameniita mimi na yule shoga yangu, wametuambia si malaya.
Nyinyi ndio malaya, manake nyinyi waongo muongopea malaya kwa Kiingereza, kwa Kiswahili waongo. Si mlikuwa wawili?
Ndio.
Sasa
Eh, tulia babu.
namuelewesha.
Kwa hiyo ndo umekuja kufanya nini maskani hapa?
Ah, yani aliponiambia yeo kuna watu wagomvi wamenipiga mimi na shoga yangu wametuita malaya. Mimi sijajua kama nyinyi wastaarabu wakaka wa watu wenyewe wazungu.
Hapo sikiliza. Unasikia? Hebu leta simu kwanza, leta simu.
Eh, ndio.
Mtoto wa kike unakaa na tambo la nini? Alafu wewe sikiza babu ngombe, hebu leta kwanza begi.
Begi. Chukua kaka. Chukua kaka yangu mkubwa.
Unakaa na sehemu rafiki yangu unafanya kazi gani?
Chukua simu.
Wewe koma wewe jo.
Alafu wewe sio naongea alafu nao naongea sawa?
Ndio.
Jitulize. Kisha kuja maskani tulieni. Au mpaka tujaze hizi maskani hapo.
Hamna kaka. Yesu nisaidie.
Umechukua simu, chukua.
Ha? Wabobu hizi stalo za kike hizi.
Eh?
Hivi mwanangu wewe kweli mzima wewe?
Nye, hamjui hiyo pedi hiyo ni dili hiyo. Ndio, natulia kaka.
Nini?
Natulia.
Oya mwanangu sasa huyu jamaa vipi huyu?
Hivi wewe kiume kweli mwanangu?
Hivi kweli wewe mwenzetu wewe?
Eh?
Hizi stalo za kike za nini?
Ah.
Alafu wewe wa kiume.
Hiyo dili.
Mwanangu anatuletea hapa rafiki yangu.
Ndio baba, Yesu ndiye.
Washika.
Asante brother.
Oe.
Asante.
Kachukua simu yangu.
Oe. Naombeni mfutike.
Wewe simu yako si uchukue mwenyewe.
Oe, naombeni mfutike sasa hivi oe.
Toka kwa hapo.
Poteeni basi.
Chukua simu yangu.
Oe, wewe chula, wewe chula.
Shija. We Shija. Sasa mbona ulisema umeondoka umesafiri sasa hivi umerudi tena? Umerudi kufanya nini?
Hata kama ndio nimerudi, subiri nikwambie. Wewe usifikiri labda nimerudi hapa wako. Yaani mimi sio kama nimerudi labda nimeshindwa kwenda labda, sawa?
Kumbe
Nimerudi na dili.
dili gani?
Ehe, haina shida. Unajua ili dili nilivyovipata nikasema nilifanya na mtu mwingine. Nitapoteza pesa, lazima tupige pesa na cheupe dawa nimemwacha nyumbani.
Dili gani?
Sawa?
Dili gani?
Sawa. Namba begi.
Makubwa. We hii si pedi.
Shika.
Hii si pedi Shija hii.
Pedi ndio.
Kwa hiyo hili ndio dili.
Akumbe unaijua ni pedi eti?
Naijua ni pedi hii, lakini sasa dili gani hili sasa?
Ehe, unaijua hiyo vizuri pedi, si ndio?
Naijua hii ni pedi ndio.
Si unajua anapovalia?
Najua, ndio maana nakuuliza unataka kuvaa.
Ndio dili hilo. Sifai mimi. Subiri. Subiri nikupe mchongo. Wewe umekaa mjini kitambo afu michongo huijui mjini hapa.
Haya, nakusikiliza.
Sawa.
Ehe.
Sasa umeona hii pedi?
Ehe.
Nilivyopita huko nilipokuwa naenda mjini huko, ndo nikakuta hii kampuni. Hii kampuni ni mpya.
Ndio.
Inataka matangazo.
Ndio.
Sawa? Ehe. Nikasema matangazo yana shida, wakanielezea jinsi wanavyotaka matangazo yao na imeisha hiyo, nigeni sample. Wakanikia sample ya pedi. Sasa nakuja kwa mifano. Mfano kwenye lotion, si ndio? Kuna mtu amekaa pale soft soft, si ndio?
Kwenye kopo.
Ehe, picha ile, si ndio?
Ndio.
Ehe, kuna kwenye kusumu labda ya panya.
Kuna panya.
Kuna picha ya panya, sio panya, picha.
Ah, picha hiyo.
Kuna picha ya panya. Sawa? Kwenye labda sumu ya mbu. Kuna picha ya mbu. Sawa? Sasa kwenye pedi wanataka picha.
Picha ya mbu.
Wewe, kwani yeye anavaa mbu?
Sasa ndo sijakuelewa haya, wanataka picha.
Wanataka picha ya kile kinachopalishwa kwenye pedi.
Sawa, nimekuelewa. Sasa hilo tangazo linakuwaje yani?
Kwani hii pedi inavaliwa wapi?
Inavaliwa kwenye nani?
Ehe, ndio hiyo picha ya nani hiyo? Ndio wanaitaka wao kama matangazo.
Unipige picha, alafu yani hiyo picha ukanishushe utu wangu kwenye matangazo yako ya pedi.
Sisi tunapiga hela.
Sikiliza nikwambie, hilo dili kwani usimpe dada yako? Kwani usimpe dada yako akafanya hiyo kazi?
Dada hayupo.
Dada yangu hayupo. Kwa hiyo mimi ndo umeniona wa kushusha utu wangu kwa hiyo pedi yako na matangazo yako, si ndio?
Wewe shetani wako apendi hela wewe.
Wewe unanikosea adabu we Shija wewe, sasa unanitafuta mimi, unanitafuta mimi Shija. Sasa sikiliza. Si uliondoka bila nauli, sikukupa. Sasa hivi nataka nikupe mabegi yako na nauli juu nakupa. Sijui unanielewa? Sasa subiri nikupe mibegi yako hapa uondoke tena kijijini. Chukua mabegi yako mbwa wewe. Nenda, ondoka. Nakwambia ondoka. Sijui umenielewa? Kaka.
Dada, naomba Shija asiondoke.
Kwa nini asiondoke?
Unajua dada, Shija huyu yeye ndio afanya mimi nipone. Shemeji, nakuomba usiende sehemu yoyote.
Umeshafika.
Kweli shemeji?
Kweli kabisa.
Makubwa.
Yaani kuna kitu kimoja dada. Nadhani wewe hujui, ila mimi ndo ninajua. Pindi mimi ninaumwa, huyu ndo kafanya tiba kubwa kwangu mimi. Mpaka ninapona.
Kwa hiyo unataka kuniambia kakaangu leo hii unamtetea Shija? Kakaangu, jinsi Shija alivyokuwa anakutesa na kukupiga, leo hii amekuwa tiba kwako.
Dada, yale sio mateso, ile ndio ilikuwa tiba ndio nilifanya mimi mpaka sasa hivi nipo hivi. Kwa sababu unajua kitu kikubwa kilichokuwa kinaniumiza mimi ni kifua. Hapa ndani ya kifua kulikuwa kama kuna kitu fulani hivi kinanibana. Mpaka sometimes nashindwa kupumua. Lakini kile kitendo cha nakifanya Shija cha kunigonga gonga maeneo ya kifua ndio kama alikuwa anakitengeneza kifua chake. Kama ni wewe au mke wangu mungeendelea kunidekeza nisingepona milele. Kwa sababu kifua kisingekaa sawa. Ila Shija, hongera sana shemeji.
Asante sana. Mimi kitambo sana.
Wewe toka hapa. Mbwa wewe. Asante sana, asante sana.
Shemeji.
Shemeji.
Mimi ndo kwa naumwa na ndo naijua matatizo. Wewe umefika. Yaani usijali.
Shemeji.
Yaani kuanza sasa hivi. Madhali ushafika hapa. Yaani ondoa hofu kabisa. Naamini sasa hivi kwanza nataka nikubadilishe.
Ndio.
Nataka nikubadilishe sasa hivi. Wewe ushakuwa mtu wa mjini sasa hivi. Na kila kitu nitakitengeneza kwa kweli. Dada yako amesema anarudi lini?
Mimi dada aliponiambia alisema kwamba atarudi nini? Anarudi juzi na juzi nani? Kesho kutwa anarudi.
Sasa akirudi dada yako nitamwambia kama huko kijijini ulikuwa unahitajika kurudi, nitamwambia wewe usirudi tena. Ubakie hapa hapa kwanza. Mimi sasa hivi mwanaume niko peke yangu hapa. Yaani kurudi kwa wewe hapa kutakuwa msaada mkubwa kwangu mimi.
Angoja kwanza, angoja shemeji. Kwa hiyo wewe kwa wewe mwanaume uko peke yako unataka kunioa na mimi eti?
Hapana. Kuna wakati mwingine mimi kama hivi mimi kwa naumwa haya, dada yako sio anaongeza mambo haya. Mimi kama hivi nilivyoumwa wewe ndio umefanya tiba mpaka mimi nimepona. Uone faida yako wewe hapa?
Ndio.
Kwa hiyo usijali, sasa hivi umeshafika shemeji, wewe jisikie sasa hivi ushafika mjini au unaja kurudi tena kijijini? Ingia ndani kwanza.
Kumbe miguu ya chambe ni tiba hii. Shija, kama shida, shida nimekuwa mtoto wa mjini.